Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Najua nisiwadanganye. Jitahidini mtafute nyumba hata karibu na Hayati, karibu na Johari, karibu na Blackwood. Location inasoma ile ile. Wewe unamtafuta tu fundi ambaye iga iga mifano ya mule ndani. Mimi sikai Blackwood ndani. Mimi nakaa nyumba ya nje na video ukija wewe. Ukashangaa mguu umezaa matope. Ila nikikupigia ndani snap. So don't believe everything is real, okay? Mimi nyumba naokaa ni nzuri sana, nimeidecorate almost 5 million. Lakini ni nyumba ambazo mtoto anaweza kukaa. Na mwenye nyumba yangu na naamini na ananiheshimu na ananiappreciate kwa hilo, sababu nimeinvest zaidi ya kodi ninayolipa. Ili kufanana na Blackwood kama unavyokuchanganya wewe mtoto wa Miladi. Blood.
Kwa maana hiyo wewe hapo unakaa Kijitonyama, nyumba ni ya kawaida ila ndani
Kodi ya Makongo tu.
Hapo ukisema kodi ya Makongo kama bei gani? Kuna milioni na laki saba.
Sio milioni 700,000.
Ila ndani
Ndani dola 3,000. Wewe ukipiga snap kwangu unaulizwa where are you, can I come? Where? Sababu sio ndani uko kupita kuingia ndani, muulize lojo kikanda.
huoni kama unawapotosha mabinti ambao wanakufuatilia?
Siwapotoshi, sijawaalika, sijawatuma. We.
Kuna binti anatamani maisha yako
Anatamani yangu yatamsaidia nini video? Baada mtu atamani maisha ya mamake anayemwona na kandangano. Mamake kila siku anahangaika, ndio kutamani maisha mwenye wigi. Maisha ya mtu kakataa maisha yake kakakope. Mtu hapa nikifanya nikibaki kwa diki ana kesi kwa mkewe. Makeup. Maisha yangu unatamani. Wewe unajua chunusi zinazosumbua mimi kwa wiki? Chunusi za makeup fake it mpaka za kisado usaa. So kama unasoma soma. Kutamani maisha yangu wewe video. Look at this kibox. It's very joto. Kibox. Unatamani nini? Why don't you focus with your life? Unatamani nini? Unaweza kukesha juu yani unatamani kuwa Gigy Money. Unajua kama kuna siku ikifika Alhamisi kama leo, miguu lazima iwashe, video hapo kwa alikukuni. Si unajua? Huwezi kutamani maisha usiyoyaweza. Wewe unaniona lakini nikwambia ukweli kuhusu mimi. Unaweza usitamani chochote ukaona mapicha picha. Mimi nikipost usiku Moeti bango kubwa, asubuhi nadai hela ya maji, Dawasco. Tena naweza kumwambia dada mwambie sipo baba. Hey, yeye unanielewa.
hapo dili inakuwa kama shilingi ngapi sasa ambao unaikuwa
Inakuwa nyingi. 70,000 30,000. Ila we
ya moto?
yani ni ya moto kuliko ile hela kulipa kwa kwani nalipaga kupenda. Si ushalewa tu tena kuangalia tajiri Gigi, tajiri Gigi, uko ya hadi wewe. Unatoa kikadi tena asubuhi, video asubuhi, unakana ile kata tunaliangalia. Kama simu, kama unaliswap. Aliendi, unalifanya hivi. Ile Edwin ananielewa. Hapo ndo ushaji blind jana mboga nyingi, watu washakuita tajiri, tajiri. In the morning you are still that person. So unajua kwamba tunaishi maisha fake wote. Na ni bora mimi mwenzangu kuna muda na fake till I make it. Kuna wewe sina hela, nanunua NS ila anatokea baba anarudishia hela zangu.
Gigi, samahani kidogo video na kukatisha kidogo.
Okay.
Nataka kushare na sisi experience.
Yeah.
Na imani pia Gigi hujawahi kuvaga overall kwenye maisha yako, si ndio?
Nimevaa overall juzi.
Ni kipindi gani?
Nimewaita hapa nikiwa na bosi wangu. Wengi mnamfahamu Diki. Ningependa kwanza kumtambulisha, aitwa Dickson Sound. Ni mkali kabisa wa mambo ya engineering, covering, magari ring and everything. So hebu kwanza tajiri ongea, mimi simalizi. Karibu. Dick Sound ndo huyu. Kimo kidogo hela nyingi. Karibu tajiri.
Kwa jina naitwa Dickson Mwikombe alimaarufu Dick Sound, ni mmiliki wa Dick Sound Mall. Tumeona tumuite Gigi kwenye kuwa balozi wetu ambassador kwa kutokana na hali yake ya kuwa kivutio cha watu wengi wanamfuatilia.
Pia nafasi kama baraka, tutoe ujuaji, tutoe anavyoongea tajiri mitandao tu, kweli na nguvu ya mtandaoni, lakini hii ni baraka, hii ni nafasi kubwa na kushukuru tena. Mkono wako sio kushika. Kwa sababu ukiongelea mastaa tuko wengi na tuna ushawishi, kila mtu anajua mwenyewe na mbinu zake anazozitumia kwenye kumvutia mtu au mteja. Maana mimi ni bidhaa, namvutia mteja ambaye ndio mteja wangu Dick Sound, na yeye ana wateja wake anahitaji mimi niwafikishie ujumbe kuhusu yeye. So actually Dick Sound, kabla sijaenda mbali, gari yangu mmezio, yani gari zangu mmezio, na nikiwa kama balozi mpya. Gari yangu ni aina Harrier mpya ambayo mimi ilikuja ina muundo wa funguo, lakini mpaka nilipokaa na nyinyi Mtaipiga starter na simu. So anaweza kuibadilisha gari kutoka kwenye muundo wa funguo na kuiweka kwenye muundo wa push to start na kutumia simu. Watu sisi ni walevi, tukubaliane hapo. Mimi ni mlevi, kitu ambacho nikishalewa nitakuchukua simu za kazi. Cha kwanza mimi kipimo changu kinakuwa simu. Simu ndo funguo, simu ndo hela, simu ndo mawasiliano, simu ndo kitu muhimu. Kwa hiyo kama huduma hiyo inakutatiza, ulijua nchi za nje, Dick Sound inapatikana na nitakuwa tayari kwenye kuipromote na kuwaelezea na umuhimu wake, na nitawaonyesha gari yangu pia nikiwa naifanyia mambo hayo ya shaka brush shaka shina hania hajini da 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 da. You know, so make sure unakuwa na hii place mpaka tunamaliza. Kingine ni kwamba Dick Sound ni kampuni yenye miaka 20 kama alivyosema mwenyewe, lakini ukirudi kwangu mimi najisikia mwenye bahati. Wewe miaka 20 mtu hajawahi kuwa na balozi, kasimama wima kidedea. Leo kaona Gigi anafaa kusimama na kampuni kwanza. Yeah, it's very big, sichukuli poa. Ah, muone picha yangu wewe Zamiri, utakukata mshahara. Umeniona? Mmeniona pale? Kwa hiyo it's like hiki ni kitu kikubwa na sio balozi wa Dick Sound tu, ni balozi wa makampuni makubwa makubwa. So kama una kampuni kubwa kubwa, kama over kubwa kubwa, big big. Nitakusifia wewe. Huyu sio danga, huyu ni bosi wangu. Na hawezi kuwa danga. Wadada hamkawi kuja hapa na magari yenu. IST mnataka seat cover. No. Balozi ni mimi na kuwekea seat cover na kushonea mwenyewe. Hakikisha unakuja na hela. Mambo ya sijui limu, diki ya soa samu sio samu, mtamdanganya. Huyu baba anaweza wote, mje na hela. Utakuja na limu hapa sijui wote. Hapana. So make sure mnamuungisha na mimi nitakuwa hapo hapo kwa ajili ya kukuhakikishia wewe unapata bidhaa hakika maradufu. Huduma ni nyingi Dick Sound. Kama kuna mtu ana swali tungemalizana.